Mzigo unaanza wakati ambapo huyu jamaa anataka kumfanyizia mambo huyu bidada. Wakati huo mrembo alikuwa hajielewi, amekwisha kunywa madawa ya kutosha. Basi na ndipo jamaa anataka kumuingilia kimwili huyu mrembo, maana amemtafuta kwa muda mrefu sana. Mchizi aliweka dawa ya kulevya kwenye kinywaji alichotumia mrembo. Huyu mrembo ni kama shemeji kwa mshikaji, hivyo mara nyingi amekuwa akimkazia. Basi kwa njia ya shortcut jamaa kama amepata utamu wa shemeji. Sasa huu hapa mzigo unaenda kwa jina la Basi kama unaangalia hapa movie na huja subscribe, fanya kusubscribe kwanza kisha endelea kuangalia The Sisters. Kwa issue zote za business lakini pia collaboration, check kupitia WhatsApp namba ya 0686243392. Upande wa mic utakuwa nami storyteller wako Eli. Twende mbele na The Sisters. Tunaanzia kwenye hii hapa kapu, penzi lao ni zito kinoma, kilo 150. Huyu binti mrembo anaitwa Nola. Amedumu kwenye penzi la muda wa miaka 3 na mshikaji anaitwa Lude. Penzi lao ni tamu kinoma, limefika kiwango cha FIFO naambiwa. Sasa Nola na dada yake wamezaliwa wawili tu, yeye na Liz. Wanapendana sana lakini pia wanashare kila kitu, hususan masuala ya kimahusiano. Sasa upande wa pili kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Bladi. Huyu mwamba anapenda sana kutembea na wake za watu. Lakini pia huyu mwamba ni haka mmoja mzuri sana, hana makazi maalum, anakaa kwa Lude ili mradi tu kupata ugali. Mara nyingi sana Lude amekuwa akimkanya Bladi kuiacha tabia yake kutembea na mashuga mami, lakini pia na wake za watu. Sasa kuna hii hapa siku isiyosahaulika leo Nola alikuwa akimwomba dada yake Liz waweze kuongozana kwenda kwa mpenzi wake Lude. Nola anahitaji kwenda kupika nyumbani kwa mpenzi wake Lude, hivyo anahitaji kampani ya dada yake Liz. Sister alikubali kwamba ataongozana na mdogo wake, ila Nola ataenda kwanza chuo, kisha atakaporudi ndipo wataongozana kwenda kwa Lude. Upande wa pili tunamwona Bladi anaweka dawa kwenye wine. Huyu jamaa sio mtu wa kuaminika kabisa, anaamua kumtega rafiki yake Lude anaishi naye ili aweze kumchapa pesa. Basi haikuchukua muda wala Lude naye akawa amerudi nyumbani, ila amefika jamaa akampokea vizuri kabisa, kisha akamwambia aweze kutumia wine ambayo ameiandaa. Kwa bahati tu Lude akasema kwamba amechoka, anahitaji kuingia ndani ili aweze kupumzika. Basi Bladi akaona lengo lake litatimia tu, akachukua wine akaenda kuweka kwenye friji ili jamaa atakapoamka akishakunywa tu atapoteza fahamu ili jamaa ampige pesa. Upande wa pili Nola alipotoka chuo alimpigia simu dada yake akamwambia kwamba atapita sokoni kununua baadhi ya vitu, hivyo Lizi atangulie kwanza nyumbani kwa Lude kisha watakutana huko. Basi ndo akawa wameelewana namna hiyo, Nola ataenda sokoni alafu Lizi atatangulia nyumbani kwa mshikaji. Sasa baada ya muda kidogo kupita, Lizi alifika nyumbani kwa Lude. Wakati huo jamaa alikuwa kashaamka. Alishangaa sana kumuona shemeji yake akiwa peke yake, maana alijua atakuja na mpenzi wake Nola. Lakini Lizi alimwambia kila kitu kinachoendelea kwamba Nola amepita sokoni kununua baadhi ya vitu, hivyo jamaa akamkaribisha shemeji yake kisha akamuuliza atumia kinywaji gani. Lizi akasema anatumia kinywaji chochote kile, hivyo jamaa akasema ngoja aende akaangalie kwenye friji kama atapata kinywaji. Sasa kinywaji pekee ilikuwa ni wine ambayo tulimuona Bladi akiwekea dawa ya kulevya. Basi pasipo kujua mtu na shemeji yake wakajikuta wanatumia kinywaji ambacho kina dawa ya kulevya. Mara nyingi sana Bladi amekuwa akimsumbua Lizi kwamba anamtaka kimapenzi, lakini Lizi amekuwa hayuko tayari. Sasa mara tu baada ya kutumia kile kinywaji, jamaa akaanza kuhisi usingizi mmoja mzito sana. Lizi akamwambia labda aende ndani akapumzike, itakuwa amechoka sana. Mchizi alimwomba msamaha shemeji yake kwa kumwacha peke yake, ila atakapofika Nola ataenda chumbani kumwamsha mshikaji. Basi akaachwa pale, Lizi akaendelea kutumia ile wine. Sasa muda ulipita, wakati huo Lizi akiendelea kutumia ile wine alijikuta naye akipoteza fahamu. Baada alipofika alikuta Lizi kakata moto, akajua kabisa ametumia ile wine aliyoiwekea dawa ya kulevya. Mwamba alifurahi sana, amempata ndege aliyekuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana. Basi wazo pekee lililomwingia kichwani huyo jamaa anataka kumuingilia kimwili Lizi. Kitambo sana amemzungusha hivyo njia ya shortcut, anaona kwake itakuwa ni sawa. Kinamna hiyo jamaa akawa amejisevia akapata vitu kutoka kwa Lizi. Sasa baada ya kumuingilia kimwili Lizi alimchukua akampeleka mpaka chumbani kwa Lude. Anafahamu kabisa Nola anakuja, ila jamaa anachohitaji ni kutengeneza fumanizi. Yaani yeye furaha yake kila siku ni kuona watu wakiendelea kugombana, lakini pia hapendi kuona furaha kwa rafiki yake Lude. Kwa nini yeye awe na maisha afu mimi nisiwe na maisha? Basi baada ya kuweka pale aina fumanizi akasipa zake. Muda ulienda na Nola akawa amefika. Sasa Nola ile kuingia ndani anashangaa kukuta vitu vipo zigzag, lakini pia hamuoni dada yake, lakini pia hamuoni mpenzi wake Lude. Alianza kuizungukia nyumba ili kuweza kuwatafuta mahali walipo, ila anaingia chumbani kwa mpenzi wake Lude. Alichokutana nacho mbele yake kiliweza kupasua moyo wake vipande vipande. Sasa ile kumwamsha sister yake, yeye mwenyewe anashangaa amefikaje kwenye chumba cha Lude. Yaani hakumbuki chochote kile kilichoendelea. Jamaa mwenyewe anaamka anashangaa kwamba alikuwa amelala kitanda kimoja na shemeji yake. Basi akajitetea pale kwamba yeye hajui amefikaje chumbani maana alimwacha sebuleni. Basi wakaanza kurushiana maneno pale. Lizi anamlaumu kwamba Lude ndo kamtoa sebuleni, lakini pia Lude anamlaumu Lizi kwamba anataka kuachanisha yeye na Nola, ndo maana akajileta chumbani. Sasa kila mtu anamlaumu mwenzie kwenye huo wakati unadhani utamwamini nani na utamwacha nani. Kwa namna ambavyo dada yake alikuwa akifunga zipo akajua kabisa hawa tayari wamesha kuisha kusex akasipa zake. Ilikuwa ni ngumu sana kumwaminisha Nola kwamba anachokiona sicho.
Kila mmoja alikuwa kachanganyikiwa juu ya mwenzake kwa kile alichomfanyia. Hii ni siku isiyosahaulika, maana ilikuwa na mambo mengi sana na maumivu moyoni. Baada ya kufika nyumbani, Nola alijifungia ndani, hataki kabisa kuongea na mtu. Sasa siku baada ya siku, dada yake Liz alijaribu kumwambia mara kwa mara Nola kwamba hajui na fahamu aliingiaje kwenye chumba cha Lude, lakini mdogo wake anaonekana kama vile ameshakata undugu. Liz mwenyewe hajui nini kilichotokea siku ile, anajaribu kumwambia mdogo wake lakini hamuelewi. Basi wanajikuta wakiwa kwenye wakati mgumu sana nyumbani, furaha hamna. Upande wa Lude alijaribu sana kumwomba msamaha mpenzi wake na kumweleza ukweli kwamba yeye mwenyewe hajui nini kilichotokea ile siku hadi akajikuta huko chumbani na shemeji yake Liz, lakini ukweli hamna chochote kilichotokea. Lakini upande wa Nola wala haelewi kitu. Lude aliongea sana kuonesha uhalisia kwamba hakushiriki kufanya naye jambo lolote lile, lakini Nola aliona kama vile jamaa anamfanyia uchulo tu. Sasa siku zilienda, dalili moja baada ya nyingine kwamba Liz ana ujauzito zikaanza kuonekana. Sasa kibaya zaidi, Liz mwenyewe hakumbuki kama alitembea na mwanaume yeyote yule. Baba yake mwenyewe alielewa kwamba kuna kitu kinachoendelea kwa mwanae sio bure. Basi Nola kwa herufi kubwa akasema kwamba sister, wewe ni mjamzito. Liz alikataa akasema kwamba mimi sijatembea na mwanaume kwa muda sasa. Lakini mdogo wake anafahamu nini kilichotokea, hivyo anafahamu kabisa ni ujauzito wa Lude. Mzee aligoma kuelewa kweli, akamwambia mtoto wake waongozane kwenda hospitali. Sasa baada ya kufika hospitali kweli Liz aligundulika kwamba ni mjamzito. Mzee akaona isiwe kesi, akamchukua mwanae akampeleka mpaka kwa Lude kwamba ni mwanaume aliyempatia ujauzito. Mkasa mzima alisimuliwa na mwanae Nola kwamba nini kilichotokea hadi Liz akapata ujauzito. Sasa Lude mwenyewe haelewi, anakuja kuambiwa leo ujauzito ambao hata hajui kwamba ni wa nani. Lakini baba yake Liz hakutaka kuelewa, akamwacha pale mwanae. Sasa kwa sababu Liz mwenyewe amegundulika kwamba ni mjamzito, kwa anajua kabisa kwamba Lude ndio alimfanyizia hadi akampatia ujauzito. Kwa hiyo lawama nyingi na maneno makali anamwagia mshikaji. Mshikaji mwenyewe haelewi kabisa. Anamwambia Liz kwamba upeleke ujauzito kulikotoa. Sasa Bladi yuko pale tu anaendelea kusoma mchezo, maana ni chanzo cha mambo yote. Kila mmoja alikuwa na hasira na mwenzake. Lude anamwambia kwamba mimi sio mwanaume aliyekupatia ujauzito, mpelekee mwanaume aliyekupatia ujauzito tafadhali. Liz naye anajua kwamba Lude ndio mwanaume aliyempatia ujauzito. Sasa pamoja na kwamba yote aliyotokea, jamaa alijaribu kwenda kuongea na Nola, lakini alishakumwagiwa maji. Maonyo makali na maneno yasiyokuwa na staha jamaa alimwagiwa pale. Ni wakati ambao sasa kila kitu kimezilisha kwamba kweli wao waliseksi na dada yake. Hivyo Nola amekuwa mkali kama pilipili, sio kwa Lude bali hata kwa dada yake, ni kama amevunja undugu. Basi Lude alijaribu kwa kadri alivyoweza kumwaminisha mpenzi wake kwamba hahusiki kwa chochote kile, lakini kwa sababu hakuaminika, basi akaamua kufanya kama jinsi mpenzi wake alivyomuomba kwamba akae mbali naye. Ulikuwa ni wakati mgumu sana, kila mmoja kwa upande wake analia kwa wao watatu, lakini kwa upande wa Bladi kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana. Sasa baada ya kuwa mambo yote yametokea, Liz aliamua kutumia akili ya kiutu uzima. Akamwambia ukweli Lude kwamba ana muda mrefu sana hajakutana na mwanaume. Sasa na kwa sababu yeye mwenyewe Lude anasema kwamba huu ujauzito sio wa kwake, basi kaona bora tu amwamini Lude anachokisema kuliko ni kuendelea kukaa hapa na kumbebesha mzigo usiomuhusu. Liz akaona bora kuondoka tu, maana hata yeye mwenyewe hafahamu ni kwa namna gani amepata ule ujauzito na mwanaume ni nani. Kila siku ndani kwa mshikaji imekuwa ni vurugu, kelele hapa na pale, inaweza kapelekea akapata miscarriage kwa sababu yeye tayari ni mama. Basi ana namna, inabidi angalie mazingira mazuri ya kuweza kulea ujauzito wake ili aweze kumzaa mtoto wake akiwa salama. Lude naye alithibitisha kwamba kweli yeye sio mwanaume aliyempatia ujauzito. Basi Liz akaona wala haina maana ya kuendelea kung'ang'ania kukaa hapa wakati tayari ameshathibitishiwa kwamba Lude sio mwanaume aliyempatia ujauzito. Kinamna fulani jamaa mwenyewe ilimtachi moyoni kwa sababu Liz alikuwa anaongea kiupole zaidi na akimaanisha. Basi wakati Liz anataka kutoka, jamaa alimzuia akamuuliza kwanza, una sehemu ya kwenda? Liz akasema hajui, lakini atafahamu huko mbele kwa sababu baba yake ameshamfukuza nyumbani, basi atajua pa kwenda. Mchizi alimwambia kwamba utakaa hapa mpaka pale utakapopata sehemu ya kwenda kwa sababu baba yako amekuacha hapa, basi utaendelea kukaa hapa. Mchizi anaonyesha msisitizo kwamba anajuta alichokuwa anakifanya, huyu ni mama tumboni ana mtoto, kwa hiyo hakupaswa kumtreat kwa namna ile. Basi waliombana msamaha kwa maneno makali yote aliyokuwa ametupiana kila mmoja ili waanze upya. Lude mwenyewe ndo alichukua begi akarudisha ndani, wataishi hapa kama kaka na dada. Sasa Blad alipatwa na wazimu, unakuwaje unamruhusu mdada akae hapa ndani? Anahofia itakuwaje mtoto kama akitoka amefanana na yeye. Sasa Liz yeye ni dada na ni mtu mzima, alijaribu kwenda kuongea na mdogo wake kumweleza hali halisi, lakini bado Nola kumpa nafasi dada yake ya kumsikiliza. Sasa Liz akachana maisha ya kumfuatia mdogo wake kumwomba msamaha, akaendelea kuconcentrate na maisha yake nyumbani kwa Lude. Anaamua kufanya kazi ya online sasa hivi akiwa nyumbani, akatoka mara moja kwenda toilet. Ile ametoka tu, Brad alikuja akaangalia kwanza kama kuna mtu anamuona, kisha akachukua dawa akaichanganya kwenye glasi ya juisi aliyokuwa akiitumia Liz. Sasa kwa bahati nzuri Liz alipokuwa akitoka toilet alimuona Brad akifanya kila kitu. Mwamba yeye Liz hajaonekana kwa mtu yeyote yule. Alimchanganyia mule dawa ya kuweza kutoa ujauzito kisha akasipa zake. Sasa Liz alishangaa sana kwa nini Brad amchanganyia dawa kwenye kinywaji chake, maana sio kawaida wala hana mazoea yoyote ya kivile na Brad. Alianza kuhisi hapa kuna kitu hakipo sawa, kwa nini Brad achanganye dawa kwenye kinywaji chake? Basi taratibu alichukua Ile glasi akaiangalia, alichogundua ni kwamba ile ilikuwa ni dawa ya kutoa mimba. Sasa na ndipo akaanza kuunganisha jambo moja baada ya lingine. Anakumbuka ile siku baada ya Lude kunywa tu kile kinywaji ndipo akaanza kuhisi na usingizi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kinywaji ulichokitumia hakikuwa salama kwao. Sasa baada ya kuunganisha matukio yote yaliyotokea ile siku ndo akagundua kwamba chanzo kumbe kilikuwa ni kile kinywaji. Lakini pia alijiuliza ni kwa nini Brad hajaweke dawa ya kutoa ujauzito kwenye kinywaji chake, pengine ndiye mwanaume aliyehusika katika kumpatia ule ujauzito. Sasa alichokifanya, alichukua mswaki wa Brad lakini pia mswaki wa Lude ili kuweza kupata sampuli ya kupima DNA pale pindi mtoto atakapozaliwa. Maelekezo na gharama yote alipatiwa. Siku zikazidi kwenda, jamaa akachukua nafasi ya kuwa yeye kama baba mwenye ule ujauzito. Alihakikisha anatimiza majukumu yote yeye kama baba. Kubwa zaidi ni alihakikisha kwamba tabasamu alikauki usoni kwa Lizi, kwa sababu kama ataruhusu stress inaweza ikasababisha akapata miscarriage. Hivyo jamaa akazingatia kila kitu kuanzia chakula, lakini pia hata kumpeleka kliniki, jamaa chote akawa anajali. Basi amani na furaha iliendelea kutanda kati yao, lakini Brad aliendelea kushangaa kwamba kwa nini mpaka sasa hivi ujauzito unaendelea kuwepo. Sasa siku ya mchele kupikwa na wali kupakuliwa ilifika. Alikuwa anapiga kelele huyo, basi jamaa alikuwa pale akaweza kumsaidia kumpeleka hospitali. Lakini kwanza kabla ya kumpeleka hospitali, jamaa alitoka nje kwenda kuandaa usafiri, akamwacha pale Lizi akiwa na Brad amwangalie ili aende akaandaa usafiri. Jamaa alianza kumtukana, unapiga kelele nini? Unakuwa kama vile hauna akili. Wewe ni mjinga mjinga, toka hapa kwanza. Basi uchungu umemkamata ile mbaya, alafu jamaa analeta masuala masiala pale. Lizi wala hakuhitaji kushikwa na mshikaji kwa sababu ana mashaka naye. Basi Mungu saidia, alifanikiwa kujifungua salama kabisa. Na huwezi amini kwa sasa wanaitana mtu na mpenzi wake, lakini pia wanaita kwamba yule ni mtoto wao. Luda aliamua kukubali ukweli ulio mbele yake kwamba yeye ndio baba wa yule mtoto. Basi masiala ya hapa na pale, lakini pia wakaendelea kutunziana heshima. Sasa basi baada tu ya mtoto kuzaliwa, matokeo ya DNA yalitoka. Majibu yanaonyesha kwamba Luda imemachi kwa asilimia 0 na vipoint hivi, lakini kwa Brad imemachi kwa asilimia 90 na point. Jamaa alikuwa ni mbishi kukubali ukweli, lakini Lizi aliongea pale ukweli wote kwamba Brad aliweka dawa ya kulevya kwenye ile waini waliokunywa siku ile, na ndipo akajikuta amepoteza fahamu. Basi Brad akachukua wakati akafanya mapenzi naye, ndipo akapata ule ujauzito. Kisha akamchukua akampeleka mpaka kwenye chumba cha Lude. Analithibitisha hilo baada ya kumuona Brad ile siku anaweka dawa ya kutoa ujauzito kwenye glasi ya juisi aliyokuwa akiitumia. Sasa pamoja na kutoa ushahidi wote, lakini bado Brad aliendelea kukataa. Lizi alikasirika sana, lakini pia anaumia kuingiliwa kimwili akiwa hajitambui. Sasa Lude anaifahamu vizuri akili ya rafiki yake, alijua kabisa kwa maelezo yaliyotolewa anaweza akawa amefanya. Baada ya kumbana sana akasema kwamba mimi nilikuwa sina namna, nilimkuta pale hajitambui, tamaa ikaniingia. Lude alikasirika sana kuona kwamba kumbe yeye ndio chanzo mambo yote, amemfanya ameachana na mpenzi wake. Basi Lizi alikuwa kashanda maaskari kwa sababu ushahidi wote alikuwa nao ili kuweza kumkamata Brad. Kosa la kwanza ni ubakaji, lakini pia kosa la pili anahusika katika kuhaki simu za watu, hivyo serikali ilikuwa ikimtafuta kwa muda mrefu sana. Basi mwisho wa Brad ulikuwa namna hiyo, lakini pia maumivu yalibaki makubwa sana moyoni kwa Liz. Kufanyiwa unyama wa kuingiliwa kimwili akiwa hajitambui na muuma sana. Sasa basi Nola baada ya kupata taarifa kwamba mhusika mkuu kumbe alikuwa ni Brad, akaja kumwomba msamaha Lude. Jamaa wala hakuwa na haja hata kumsikiliza tena, amesha move on, hana shida tena na mapenzi. Alimwambia Liz akae kimya na asiingilie chochote kile, kwa sababu huyu binti ameumiza sana na ni mselfish, kwa sababu hakutoa nafasi ya kuwasikiliza hata mmoja kati yao. Kuna maana gani ya mapenzi kama hakuna kuaminiana? Yaani dada yako Liz alijaribu kuniamini kwamba sijahusika katika kumpatia ujauzito, lakini wewe hata kuniamini kidogo hakuna. Hamna maana ya upendo uliokuwa ukisema unanipenda. Basi Nola aliondoka pale akiwa na aibu tele imemjaa usoni. Sasa basi baada ya kuwa mambo yote yametokea, mzee mwenyewe aligundua kabisa kwamba alifanya makosa kwa mshikaji, akaenda kumwomba msamaha. Jamaa alikubali msamaha wa mzee, lakini alimwomba jambo moja, kwa sababu kadi zote za kliniki, lakini pia cheti cha kuzaliwa, jina lake yeye ndio baba mtoto, hivyo apewe nafasi na ibaki kuwa hivyo ilivyo. Mzee alikubali na akampatia nafasi ya yeye kuwa baba wa huyo mtoto. Basi Nola alibidi kumfuata dada yake kuweza kumwomba msamaha kwa kile kitu kilichotokea. Alipaswa kumpa nafasi ya kumsikiliza, lakini pia alipaswa kumwamini kwa sababu huyu ni dada yake. Liz alimsikiliza vizuri sana mdogo wake, lakini hana namna, inabidi tu amsamehe. Akamwambia kwamba yote kwa yote, we are still in the sisters. Amefanikiwa kumrudisha dada yake, lakini ameshindwa kumrudisha mpenzi wake na mapenzi yake ya zamani. Basi na kinamna hiyo, na mimi sina la ziada tena kwenye The Sisters. Kumbuka ulikuwa nami mwanzo mwisho. Storyteller wako Eli, niachie comment, lakini pia usiache kusubscribe katika hapa msigo mtu wangu, utakometisha sana. Uwe na wakati mwema, tutakutana tena kwa wakati mwingine. Bye.